SMA, hii tuliwahi kuizungumza mwanzoni kabisa kuhusiana na hizi tetesi kwamba huenda Iran wakawa wanataka kumuua Trump, lakini wewe ulikuwa una mtazamo tofauti. Sasa hivi imerejea tena hii kwa sababu ya Trump mwenyewe kuthibitisha kuhusu hili tukio la kuhamishwa kwa ndege akihofia usalama wake. Je, kutokana na wao wenyewe kuamini tishio hilo lipo, bado unadhani Trump haina mpango kutekeleza swala hili?
Bado nabaki na msimamo ule ule. Iran haina mpango wa kumuua Trump wala kufanya harakati za kutaka kumuua. Hizo taarifa zimetoka kwa IDF Israeli kumtisha na ni false flag, na nishawahi kugusia nikasema Trump anatumika, itakapofika wakati ambao kifo chake kina faida kuliko uhai wake, they will take him out, watamuondoa. Kwa hiyo ile ni false flag kwa sababu imeonyesha, tumeshaongelea hapa, wakuu wa jeshi wa Marekani wanaambia Trump, get out of this war, fanya utakavyofanya, chomoka kwenye hivi vita, iwe ni kwenye silaha, iwe ni kwenye nini, iwe kwenye public support, hawaitaki hivyo vita. Yani dunia nzima imewakataa. Yani you could feel kwamba hata IGCC countries yuko yeye na Netanyahu ambaye ndo anampush. Kwa hiyo nani, Israeli bado wanavihitaji hivi vita, they need it. Wanahitaji Marekani aendelee kupigana na Israeli na Iran. Iran tumejua msimamo wake, Marekani na Trump wanaangalia jinsi ya kuchomoka, so watafanya kila wawezao kufanya. Tunajua wao ni mabingwa wa false flag, kuanzia USS Liberty ambayo juzi imetimiza I think ni miaka 40 or so tangia Israeli walivyoilipua ile kwa maksudi ili kuidraw in Marekani kuja, lakini tunajua ile Six Day War jinsi walivyo blackmail Golda Meir akasema kwamba iwapo mtu tusaidia msaada wa kijeshi sisi tutaingia kwa tutatumia nuclear na vitu kama hivyo. So bado nabaki na msimamo wangu, hiyo haikujaribiwa. Alafu it is not as easy as we think. Unaweza tu ukaishambulia kirahisi na manpad ile ni manpad ya kuishambulia na kuingia, especially that's a NATO country, especially ni Uturuki, especially ukishaongelea NATO countries inamaanisha kwamba majeshi makuu, viongozi wote wa juu wako pale, ikiwepo hao. Alafu pia Uturuki na Iran wanaheshimiana, hawana ugomvi. Kwa hiyo kufanya kitu kama kile pale automatically kitai drive in, kitaileta Uturuki iingie kwenye vita. No, jua kwamba juzi kuna pact ambayo imesainiwa kati ya Pakistan, Uturuki na Saudi Arabia ambayo it's something similar to NATO Article 5, NATO kwamba tukishambuliwa mmoja wengine wataingia, lakini there is no way Uturuki ataingia kwenye vita na Iran simply because Saudia ameshambulia. There is no way Pakistan ataingia vita na Iran simply because Saudia akashambulia. Ila something like this ikitokea kwenye ardhi ya Mturuki kwamba Iran wamepeleka operatives wao wakafanya tukio either la kujaribu attempt ya kumassassinate rais wa Marekani au wakafanikisha, itakuwa ni aibu kubwa sana kwa Uturuki kwamba intelligence yao imefeli, cha kwanza. Cha pili, itakuwa ni declaration of war, ni kusema vita. Kwa hiyo kila ukiangalia it doesn't make sense ya wao. Ndo maana ukiangalia Iran hawashambulii sehemu ambayo it's unnecessary wao kushambulia. They only deal. Ukiangalia hapa kati hawajaishambulia UAE muda mrefu. And by the way, kama mnafahamu kwamba kuna ndege imetoka kutoka UAE imetua Tehrani pale. Kama mnakumbuka nishawahi kuongea nikasema UAE na Bahrain wamenunua peace na Iran kwamba wamemtia mpunga asiwashambulie, and if you've noticed it's been a while kwamba Iran haijashambulia UAE and kuna ndege hapa recently nimekutana taarifa imeenda kutua pale, ni kwa sababu ya zile frozen assets za Muiran ambazo ziko pale, wameenda kumpelekea. So ukiangalia unakuja kugundua kwamba pattern inavyoonekana, Iran only attacks where it's necessary to attack, na nchi ambazo ni muhimu kuattack na maeneo ambayo ni muhimu kuattack. Kufanya kitu kama hichi, hata attempt peke yake ni mbaya. Alafu we would expect, tungetegemea kwamba intelijensia ya Uturuki iwe more active, iweze kudetect hizi taarifa zimetoka wapi? Zimetoka kwa Israeli. Kwa hiyo kwangu mimi bado nabaki na msimamo ule ule, wametengeneza mazingira somehow ya kumtisha nani, kumtisha Marekani na that theoretical, lakini siamini kwamba alitaka kufanya, ila naamini kwamba iwapo kifo cha Trump kitakuwa kina manufaa kuliko uhai wake, they'll take him out definitely, kwa sababu tayari wanaye mtu ambaye ni JD Vance, ni rahisi kuja pale na vitu vingine. So mi naomba niekee nukta hapo, msimamo wangu ni ule ule.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.